Leo tuweze basi kupitia au tuweze kufahamu mambo muhimu ambayo inabidi ufanye pale ambapo unaamka. Kuna mambo muhimu ambayo inabidi ufanye pale unapoamka. Kwanza, kumshukuru na kumwomba Mungu. Umelala usiku kucha, Mungu amekulinda. Wengine wanalala wanakufa katikati ya usingizi, wengine wanalala wanaamka wakiwa ni wagonjwa, wakiwa mahututi, lakini we Mungu amekuwezesha, umelala ukiwa mzima, umeamka ukiwa mzima, basi ni vyema ukamshukuru Mungu. Kitu cha pili ni kutandika kitanda. Unapolala ukaamka, ni vyema ukatandika kitanda. Watu wanasema kwamba ukiona mtu amelala afu ameamka ameendelea na shughuli zingine bila kutandika kile kitanda, bila kutoa neti, basi mtu huyo anakuwa na matatizo fulani. Huenda ni mchafu, dalili ya uchafu, dalili ya kutokuwa na good organization kichwani mwake mwenyewe. Kwa hivyo ni vyema basi ukafanya hivyo. Baada ya kuamka, ni vyema kuzingatia kutandika kitanda. Kitu kingine ni kufanya usafi wa kinywa na uso. Umeamka, umetandika kitanda chako, basi nawa uso kwa maji na sabuni, vile vile piga mswaki, uwe safi. Ni muhimu sana. Sio unaamka unamaliza hapo unaenda kwenye shughuli zingine. No, ni vyema kuzingatia afya ya kinywa na uso pia kuweka katika hali nzuri. Kitu kingine ni kuwa na kitu cha kufanya, kuhakikisha unakuwa na kitu cha kufanya. Hii haijalishi kwamba wewe ni mama wa nyumbani, ni baba wa nyumbani, ni mwanafunzi upo likizo, hakikisha unakuwa na kitu cha kufanya. Kuna msemo unasema kwamba an empty mind is a workshop of the devil. Yani ikiwa huna kitu cha kufanya, basi shetani anaweza akakutumia kuweza kufanya mambo yake. Wengine wanajikuta wanaangalia picha za pornography, wengine wanajikuta wanafanya umbea kwa sababu hana kitu cha muhimu cha kufanya. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha unakuwa na kitu cha kufanya. Kitu kingine ni kujiepusha na kupiga story. Yani umeamka tu umeenda kwa jirani kupiga story, hiyo sio dalili nzuri. Unapoamka basi kama una kitu cha kufanya hutaenda kwa jirani kupiga story. Sasa ukiona kwamba umeenda kwa jirani naye jirani ukapiga naye story, fahamu kwamba huyo naye hana kitu cha muhimu cha kufanya. Utaishia kwamba siku nzima mmepiga story, naweza huenda katikati ya story mmesengenya mtu, mmejitendesha dhambi, na huenda baada ya hapo basi ukajikuta kwamba hata mkagombana, kwa sababu mkiwa na maneno mengi, basi katikati ya maneno mengi yasiyo na maana kunakuwa na uovu ndani yake. Unaweza kujikuta kwamba umegombana naye kwa sababu gani? Kwa sababu tu haujajiwekea mipango yako vizuri. Na hii inatokana kwamba kabla ya kulala hujapanga mipango ya siku inayofuata. Kabla ya kwenda kulala vizuri, ukapanga mipango yako ya siku inayofuata ili kwamba kuepuka mambo ambayo yanaweza kutoa kwenye mstari mzuri. Basi kama umejifunza kitu au ulikuwa na swali, basi ninaomba ucomment hapo chini tuweze kusaidiana na kushauriana. Mimi ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana sana.